Na kama review kawaida basi. Mungu mwenye kubariki wa etia za majuu wote, asante sana iwe i Mwenyezi Mungu. Alright, baada ya kuitwa na mzee Mr. Taijin kabisa kabisa, kana kwamba kumbe yuataka kumuona mambo na sistako, round hii tupatane mahali fulani wa fulani. Akina Johnny wakamuonesha namna gani Michael King huenda ikawa ni mtego. Asante sana. Lakini kwake Michael kana kwamba kuna jambo lenye na basi wataka kuweza kuliona ni kuweza kumuona mambo na sistake. Alifika upande wa pili na akamguza. Ati sistake wa sasa hivi ni aweze kumake sure kwamba na kweli basi ananyenyuka waonane moja kwa moja na Michael. Lakini kwenye sehemu ya tisa ama ya nane, mtazamaji, tuliweza kuona namna gani wakati na ambapo huyu mwanamke aliweza kugeuka upande wa pili, Michael aliweza kugongwa na butwa, manake kumbe alikuja kuona alikuwa ni nani. Cheki Vivian koma mwadhani hakuna sistagu kuangalia side the other, cheki masniper Jesu muthaka hey, kisha kagua kagua ni nani mwingine na kuingilia upande wa pili. Michael akajua sasa hii ni noma, kamuonesha Vivian namna gani unanisaliti mara na wakati wa pili. Ndio ndio ndio. Wololo Mr. Wu na kikosi cha wana CIS. Mwisho wa leo. Hapo ukiokoka tujue ya kwamba na kutuwe si mwanaume wa kawaida. Hii. Masniper wako chonjo stand by kibisho mtazamaji, na hawa sasa ni wale masniper unasikianga wa deadly. Michael akazingirwa. Cheki. Kumbe naye Kabadi amekuja na ule jamaa yotambulikana kwa jina Pascal. Anamuonesha namna gani bufyetue. Pole sana. Pole. Mthuri ukahenia. Pole. Kisha Vivian akanyanyua bude. Kamuonesha, I never wanted this to happen, Michael.
I never thought you would betray me twice.
I never thought you would betray me twice, Vivian. Hey. Urera. Toka wekirwo moja ya Adam Sepo ya dem chini. Wako pale tu anadai utakufa tu. Pascal akatumwa. Na sasa Badi anaamini huyu jamaa aliweza kumleta akiwa basi na kutoka upande wa pili wa karibia basi Las Vegas. Kumbe nao wazee hapa wanadai leo ni mwisho wake. Tunaenda kuona maiti pale City Mortuary. Ndio, hiyo maiti tutaenda na tuikojolee. Wakati huo huo kukaletwa keki ati imetoka kwake kijana kwa jina Wu, kwa sababu leo hii anamuua Michael. Lakini kufungua ile barua imeandikwa upande wa pili. Hayo imeandikwa namna gani, mtazamaji? Ile barua kuna kadi iko pale. Mzee sasa ameanza kuhisideja, akajua huyu si mtoto wake ametuma. Kufungua kobora. Hayo sasa cheki Mr. Chairman, kifo kifo. Kisha barua imeandikwa namna gani?
피터팬을 죽이면 판이 폭발.
If you kill Peter Pan, the moment he dies the bomb will explode. Na si hivyo tu peke yake, hiyo bomb, yani bomb imetengenezwa na expert. Mjaribu kutoka hapo kidogo tu, kama nyinyi ni wanaume, hatua tatu kutoka hapo kunalipuka. So hamwezi mkatoka hapo ati mtoroke muache kobora. Mkitoka hatua tatu kutoka hapo kobora linalipuka. Michael King akikufa kobora linalipuka. Kwa hivyo Michael King hawezi kuwa, yani hawezi kukufa. Ina maana Michael akikama hapa alikuwa na plan B, alikuwa anajua huenda ikawa na setup. Sasa anajua hakuna kitu mtanifanyia nyinyi. Pascal na yeye kumbe ni mercenary kutoka Las Vegas. Una anagoja, kumbe alipigiwa simu na babake. Mzee, tuko takriban kumuua, nagoja apiga pigwe pale na Pascal. Akaonesha usimuue. Usimuue. Huyo mtu asikufe, hawezi kufa. Niki mzee. Hakuna tukamurage. Kwa vyovyote vile tuko na chairman hapa na kumbe huyo wakati na ambapo watakufa utakuja kuokota jivu. Ake Mungu msijaribu kumuua. Huyo mtu ni mzuri. Wewe, stand down.
생포한다.
We can't kill him. Neke, Badidi anauliza, tunafaa kumshika akiwa uhai. Babako na babangu wako upande wa pili na sasa huyu akikufa wanalipuka. So we need him alive.
Kada nitakoma ni atumenyerire. Pascal na yeye wakati Michael alikuja kuweza kuelewa kabisa kabisa hawatamuua, akajua basi huyu ndio mercenary mlileta hii, huyu ndio arumia. Ngoja sasa. Pascal, fuja shingo. Badi anasikia kwamba na kuitipita pena hata dead siku ya leo anatokwa na wazimu, lakini sasa ameanza kuingiwa ukilipenda basi Pascal, twende. Pato moja akaangushwa karibu na Badi. Kale kilimo. Wewe nilikutoa Las Vegas ukuja kupigana na huyu mtu, lakini kumbe naye Michael wanawashindana na Johnny. Johnny akamuonesha ni wakati wa kutamburuka. Bas, mercenary wengi wakatumwa. Naye Michael hana muda na wakati wa kupoteza. Already ameonyeshwa na Johnny it is time to go. Kwa hivyo Peter na Pascal, Johnny naye anajua namna gani ruti ya getaway yake Michael. Na kwa hivyo basi aliweza kutuma kamba upande wa pili. Michael akajua namna gani, asante sana, tuonane siku nyingine. Kisha kanyaga kubwa kubwa, huwa anadai hakuna mahali anaweza akaenda, lakini kumbe asiwe na habari already kuna kamba. Mzee ndio anajua huyu jamaa sasa atanikujia, na akaenda. Vivian ndio haamini. Michael amemuonesha, sikuwahi amini unaweza ukanisaliti mara mbili. Ya kwanza ndio sikatai, lakini ya pili zi. Cheki Pascal. Ki, huyu jamaa hawezi akaenda. Nini? Huyu jamaa kuna bali na ambapo anaenda lazima nimuende. Michael na yeye akajua Warande ndivyo hivyo. Kibarua nimekamilisha, kumbe ilikuwa kani setup. Hakuna sister yangu moja na babasi mlikuwa mnaniitia upande wa pili. Kwa basi ni setup. Lakini nao magaidi wameamua hakuna mahali na ambapo Michael ataenda. Leo hii kazi ni yake, lazima ababwe tena akiwa hai. Olala, lazima ambambo Michael shasha. Waliamua sasa kumfuata upande wa pili basi wakiwa na hasira baya makosa. Huyu jamaa amewakasirisha sana, manake kumbe hakufagi. Kila time wakiweza kumake sure kwamba kweli basi wanaenda kumpata wamdedishe, wanapata akona mugeki. Kumbe Michael Ruti ya geta vile vile alikuwa ameiuda. Cheki, secretary PO amebabwa. Bwana laki. Wewe kwaja uko na makosa mingi sana. Uliweza kukidnap Jibobe na katoto kingine. So leo hii ni wewe unanisaidia. Kumbuka secretary PO ni wa kikosi cha kina Badi. Sasa kina Michael walienda wakasababisha boti. Nero wanamhitaji akiwa uhai. Manake akidedi babake Mr. Wu anadedi, General Juan Daso pamoja na Chairman Jonga. Haya, wakashindwa ni nini ana plan huyu mtu. Kisha akatokelezea. Badi akadai msimpige maridhi, pigeni yeye maridhi, pigeni yeye maridhi, lakini huwa anadai asiuawe, anafaa kupelekwa akiwa uhai. Kisha kuna kitu kwa mkono inakaa kobora, ikasemekana kuna hand grenade.
수류탄입니다.
Pigeni yeye maridhi, lakini huwa hataki auawe. Pato moja, mbili. Ah ah, wanadai stop it. Huyu jamaa hafai kuuawa. Sasa wakati Badi aliona ameanguka, uniguraga, uniguraga. Todo, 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 todo. Huwa akaona mguruki, unamua na unasikia mababa zetu wako kwa taabu kaka, wangoja ilioro wewe. Wangoja ilioro. Kama kuusema kwa nini unamsamehe? Unamwitigira niki? Kuonesha babako na babako wako kwa goli mjinga. Tumeambiwa tumpeleka akiwa uhai, akikufa babangu na babako anakufa. Lakini baadaye anadai heri babangu akufe lakini kikufe. Hey. Heri babangu akufe lakini kifukufe. Lakini huwa akajiuliza, Peter Pan ni mtu wa kukufa haraka hivyo? Wacha watoe mask. Kai. Fio. Ona fio. Yaani tumeua fio. Kai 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 ucio mukora ni athiĩ ngombe ĩno caitani totho totho totho. Kana nĩ mũrĩkũ ndoraga biũ. Kandeno yatũtuire ihĩĩ. Kandeno yatũtuire ihĩĩ. Yaani sisi ni kama ipi kwake. Ũtũrĩ ũngĩoyania kahĩĩ. Kandeno twanagĩrĩria ta kahĩĩ. Eh? Huyu jamaa twanagĩrĩria ta kahĩĩ. Tũtuire ihĩĩ. Alala. Sasa Michael alikuja kuona ni kana kwamba hakuna matumaini yeyote yale basi ya kuweza kumwona mambo na sistake.
두 번 배신했습니다.
Vivian naye ako na wasiwasi. Anajua sasa mara na kwati wa kwanza angesamehewa, lakini mara ya pili baadaye akadai, wacha nikuambie huyo mtu ni mjinga. Vivian akadai, sasa mimi naona maisha yako ni yake, nimefanya kosa la pili, ataniua.
Vivian,
난 마이클을 알아요.
Najua Michael vizuri sana.
할 때도 등 돌린 사람들을 절대 용서.
Wakati na ambapo tulikuwa tunafanya biashara na yeye, hajawahi samehe traitors. Sijali, nitakuprotect. Ukiona venye nilivyatua, angekuwa ni yeye angekuwa yani maiti. Vivian kamuonesha, are you sure? Michael ni moto. Mimi namjua ki. Ni venye tu nilikuwa nafikiria ni yeye, kama angelikuwa ni yeye angekufa leo. Vivian kamuonesha kuna kitu unaweza ukafanya.
않아요.
Si yuko safe popote pale. I'm not safe.
걱정.
Usijali. Pascal amebakisha kidogo sana kumuua. So ukiwa na mimi usiogope. Vivian anashindwa. Pati. Kukinyeti ulimo hau. Unajua tunaongelea kuhusu nani? Lakini badia asante. Akisha, shukran. Thank you. Unanilinda sana na unaniangalia sana. Okay, usijali my dear. Usijali. Nobody can touch you. Kumbe Vivian ilifika wakati akaona Badi hata kana kwamba kumbe ni kachizi. Ikifika ni mambo na Vivian, Badi is caring. Badi ni mtu mwenye na basi anamjali ukilipenda Vivian.
진짜 이래도 되는 거야?
Kumbe naye Detective Somiso kwa ile operation ya kwenda kumkamata ukilipenda basi Peter Penn, ma detectives hawakufahamishwa. Waliona tu wana CIS wametoka na wakataburuka. Lakini hii kesi wanafanya pamoja na wana CIS, lakini hawakuhusishwa kwa vyovyote vile. Sasa ma detectives wameanza kuona namna gani ni kana kwamba akina Michael wanawabeba ujinga, ama ukilipenda basi akina Wu wanawabeba ujinga, manake kesi ilikuwa yao pamoja. Itakuwaje basi walienda kivyao? Vivian naye anajua maisha yake yamo hatarini wakati wote. Sasa Michael anaweza akakujia, manake kumbe amemsaliti mara na wakati wa pili. Wakati aliingia kwa muti, alishtukia nini upande wa pili?
마이클.
Michael,
출발해.
Connection drive na ufanye exactly venye ambavyo nakuambia hadi wakati nitakuonesha simama. Twende shasha. Vivian akaona afikie Bude akajua huyu mwanaume chenye nitamfanyia hujawaiona. Michael kamuonesha sasa location yenye nabao nakupeleka ni mimi najua. Kwa hivyo walielekea upande wa pili hadi pale kwa mto. Johnny yako pale amegoja, manake Johnny kwanza kuna ugomvi sana ukilipenda na Vivian. Vivian alisababisha kifo cha bishti yake kwa jina la Profesa. So Johnny hana uhusiano na hampendi hata kidogo ukilipenda basi Vivian. Hata wakati alimuona aliondoka pale asiendelee kumuona tena Vivian. Olala. Lakini Michael alimuuliza why, kwa nini? Neno wa Michael amemuita hapa ili aweze kuhakikisha kana kwamba Vivian huenda anajua kuhusu sister yake. Sasa hii story ya sister yake inafanya Michael achizike kiasi kwamba sasa wanamtega na story ya sister yake.
To collect my life. I was expecting you.
Yes, I was expecting you to collect my life. Lakini Michael akamuonesha zi.
You're gonna spare my life.
You gonna spare my life?
내 동생에 대해서
Unajua nini kuhusu sister yangu?
마이클 동생에 대해서는
Lakini Vivian akamuonesha sina kitu ya kukuambia kuhusu sister yako. Labda nikudanganye.
분.
Okay.
그럼 보내주지.
Basi sasa nikukuua. Michael ndigithia ngoma. Kuonesha we. Nimesema nikukuua sijakuua. Ati Vivian a student akuja kubishana na mwalimu. Chunga sana Vivian. We tutigeni mukaire tu. Chenye unajua ni mimi nikutrain. Lakini huyu Vivian ndio yo. Maskini wa Mungu anahang. Chini ni bali tena zaidi. Kwenda kuanguka Michael alimbamba. Vivian sasa ameanza kujuta na muonesha Michael, usiniokolee. Niache tu niende. Just let me go.
Let me go, Michael.
Let me go, Michael.
Let me go.
Let me go. Nimekutenda. Nimekusaliti mara na wakati wa pili. Niache niende.
Wakati wangu wa kudedi na umefika. Let me go, Michael.
Let me go.
Let me go. Lakini Michael alimuokoa. Licha ya kuwa bwana kwetu Vivian amemsaliti mara na wakati mwingine, Michael hakuwahi kuwa na ugomvi na yeye. Alimuonesha disappear, manake hakutakuwa na second chance.
Disappear.
Disappear.
This is last warning.
This is last warning.
There won't be next time.
There won't be next time. Sawa sawa, usiingilie biashara zangu, tokomea. Hii ni onyo la mwisho, hakutakuwa na onyo nyingine. Jaribu kuingilia biashara zangu tena. Ningekuwa na ubaya na wewe, ningekuwa nimekudedisha. Ningekuwa basi na ubaya na wewe, ungekuwa maiti, lakini nimekusamehe. You just disappear. Olala, side the other hapa ni kwa akina Jimbobe. Jimbobe ametulia, amekuwa akijaribu kuweza kumake sure kwamba anakwenda na wasiliana na Michael, lakini hajawahi mpata. Tangia siku waliweza kukaa pamoja na wakaongea, lakini kukaa na dai yako sawa. Mwanza kamuuliza kocha, unamuita boss kwani amekuajiri uko mnaongea na Michael? Si hivyo, ni venye tunamuitaga boss, so si ati tunaonana. So ni venye tunamuitaga boss, lakini najua ako poa. Kai, kwa hivyo ako poa? Ndio, ile kitu anashughulikia, nasikia watu wakisema ati sister yake ako uhai, sister yake alikufa, sister yake ako uhai. Kai, Mike wako sawa? Ui. Aya. Kumbe naye mtazamaji ukilipenda sasa Mr. Wu. Hii. Anasikia kukunia. Nigomea, nigomea. Huyu jamaa sitawahi mshika. Yaani tunaua pio badala tuue gaidi. Lakini alishtukia nini kwake manyumbani? Kumbe Michael naye ameona huyu akizidi kuwa mwana CIS na ni dirty cop ataharibu operation yake. Kwa hivyo Michael amemwandalia. Cheki, kwenda kuamuka alisikia kizuguzugu na kizungumkuti. Jaribu kunyanyuka, wapi? Niki nani glasi moja tu nimekunywa. Kumbe kabla afike hapa Michael alikuwa ameduda kwa kale kanywaji kawekewa sumu. Sasa ni wakati jamaa anakuja kugundua hii glasi hata si yangu. Wakati huo huo Michael King jamaa anajaribu kunyanyuka, lakini wapi?
황우현 팀장,
Konesha Mr. Wu,
조심해야지.
unafaa kujiangalia unakunywa nini. Akiriko kwa kwangu nakunywaga kila kitu nataka. Kaonyeshwa sasa, cheki, umekunywa sumu. Unakuja kwangu unaniroga, unaniwekea sumu kwangu. Na Michael akaketi vizuri, akajiwekea kanywaji na akaanza gumzo. Baka iwe nitakuua. Kwa bunduki yangu, ai, acha nikuue. Lakini ile nguvu hakuna. Michael ana haraka
황우현,
kamuonesha Mr. Wu,
넌
umekunywa sumu inaitwa strychnine poison. Sumu. Kaonyeshwa ndio.
신경마비와 경련을 불러오지.
Hiyo huwaga inasababisha heart attack.
그리고 2mg 이상 섭취하면
Na ukikinywa 1 milligram unakufa baada ya dakika 20. Sasa baada ya dakika 20 utadedi. Lakini usijali, niko na antidote.
여기 해독제가 있으니까.
Antidote iko hapa. Ndio hii. Baada ya dakika 20 utakuwa maiti. Leta bua juu, leta kukufa. Kaonyeshwa goja. Sio haraka hivyo. Nataka uniambie kuhusu sistangu.
말해봐.
Yule mzee yuatambulikana kwa jina Taijin alikuonesha kuhusu sistangu.
Mimi sijui baba na sister yako. Naelewa kinajua.
미끼를 썼다.
Mimi nilitumia tu hiyo mzee kama bait. Is that all? Do you know about my little sister?
살아있나?
Ako uhai? Sijui.
동생에 대해서
Taijin anajua kuhusu my little sister. Ndio, huyo mzee anajua, lakini tumfanye nini? Hawezi akaongea, hawezi akaongea.
넌 내 적수가 못 돼.
Sasa huu nataka nikuoneshe wewe si rika yangu, you are no match to me, hautoshani na mimi. Ningetaka kukua ningekuwa kitabu, lakini you are not someone I need to kill. Sina ugomvi na wewe. Wacha sasa nikupatie proposal hapa, tufanye biashara pamoja. Sasa kumbe wakati wanaongea kuhusu biashara, naye Johnny anachukua ile part, ana edit, ni kana kwamba kumbe huu alimkaribisha Peter Pan kwake, wakakunywa pombe pamoja na wakaongea kuhusu biashara.
세,
Hapa Michael anamuonesha nitakusaidia kuwa gaidi mzuri. Ukiwa kwa na CIS tutafanya kazi na wewe kama venye tumekuwa tukisaidiana. Mugataithania. Jamaa anajaribu kuuliza mugataithania nao. Lakini sasa Michael akamuonesha
이 해독제 쏟아버릴까?
nitakupatia hii antidote, lakini ujue sina unoma na wewe. Ningetaka kukuua ningekuua kitabu. Ukindekera riu nitaigua ũru.
그럼 잘 가게 황후야.
Goodbye Mr. Wu. Sasa Wu akaona adui amekuja kwake, akamroga, akamuongelesha matope, kisha adui akaenda, na hakuna jambo lenye basi anaweza akafanya. Lakini sasa Michael amepata chenye alikuwa anataka. Jambo la kwanza alikuwa anataka kujua kana kwamba sister yake ako uhai. Wu amemdanganya hajui. Jambo la pili, hiyo story wameongea wakiwa wameketi kwake Wu, hapo ndipo key na iliko. Manake Michael alikuwa anataka Johnny achukue hiyo part, Michael akimuonesha Wu wafanye biashara pamoja, kisha sasa hiyo part kuna venye itatengenezwa, Wu atajua hana bahati. Sasa jamaa alibaki pale, jaribu kuweza kumhakikisha kwamba kuna basi anafikia ile antidote, lakini ile sumu imemwingia kiasi kwamba sasa hivi akifikia bahati kwake. Kumbe sasa ile conversation ilifikia mdosi wana CIS, chief mwenyewe kamkujia Detective Somiso akamuonesha kwa kikosi wetu ndio naweza nikaamini. Ebu angalia, Peter Pan wamekuwa na uhusiano na Mr. Wu. Mimi siamini, na ndio nimekuwa nikijiuliza, Mr. Wu amekuwa akipata nafasi ya kumdedisha Peter Pan. Anaenda wanaonana, unasikia Peter Pan ametaburuka, wanaonana Peter Pan ametaburuka. Kumbe wanajuana, wanataka kufanya biashara pamoja. Jana Peter Pan alikuwa kwa Mr. Wu akiongea kuhusu biashara, na Wu hakumuua na hakumkamata. Kila time akienda kumuua na kumkamata, hamkamati na hamuui. Sasa nimeanza kususpect huyu jamaa.
라고 하는데.
Peter Pan amekuwa akiokoka manake Interpol wakimtafuta kuna insider kwa Interpol. CIA wakimtafuta kuna insider kwa CIA. CIS wakimtafuta kuna insider. Lakini Somiso akamuuliza mdozi, uko sure haya maneno unasema umeconfirm ni ya ukweli? Mdozi akamuonesha, je, itakuwaje basi walikuwa kwa kina huu na wakaongea. Huyu naye alijikokota akapata antidote. Sasa ni wakati anakuja kupata nafuu. Huu ni wakati anakuja kupata nafuu baada ya kupata antidote. Ni wakati anajiokota. Asiwe na habari sasa huko nje mambo yameharibika kabisa. Jina limeharibiwa proper. Magayogoma. Yani hata kama ni kunibeba wana hii imezidi. Ukakinya gwakwa kadoga. Agacoka agathi ndiroreire. Kuja kwangu ananiroga na anaenda tu nikuwa ninaangalia.
아버지.
Mthai. Sema kijanagu. Niliwekewa poison. Ati?
물 먹였다.
Na Peter Pan. Kumbe mtusi wana CIS naye anamuonesha namna gani Sumisu. Itabidi sasa tumchunguze zaidi Mr. Wu. Na hata baada ya kuongea na Peter Pan, juu aliongea jana, Usiku akaunti ya Mr. Wu iliwekwa pesa mingi sana na Peter Penn. Hizo pesa ni za nini? Ni kana kwamba kumbe Wu anafanyia kazi Peter Penn na anafanyia serikali kazi. Wakati ilijulikana ako wapi, Somiso akatumwa akaonyeshwa sasa ni wakati wa kukamata huyu jamaa. Kumbe badini wakati wanakuja, ni nini kikatendeka? Peter Penn kukaendaje? Kakuja akaniwekea sumu. Yaani na mnakunywa pombe ya pesa mingi hivi, milioni 4, hii pombe ni ya milioni 4. Ogata na alikuwa hii pombe ni ya milioni 4. Unasema aje na alikuwa ameketi hapo. Alafu hukumuua. Namuua aje na alikuwa amenipea sumu. Hey. We, sasa hiyo story unaongea nani atakusikia? Ati Peter Penn anakuja kwako anakupea sumu na anakuachia antidote. Na yeye ni adui yake. Ngoja CIA. Mwana CIA hata hawa watu wanacheka. Ati Peter Penn anakuja anakupea sumu na anakupatia antidote. Na ako kwako. Wakamuuliza unataka kusema nini? Mikono juu. Wakajua kimeumana. Detective Somiso. Hata hakuna kuongea. Pigu fasta fasta. We, unafanya nini? Okay, utazamia mbele. Nini kinaendelea? Tumetumwa na mdosi. Sasa wale mabeshte huwaga anapiga makofi walimuonesha sasa ni wakati wako. Mdosi ndio ametumana. We, angalia hata hii mask ilikuwa kwake kwa bedroom. Cruz, unafanya nini na mask ya Peter Penn huku kwako? Kadeonea ni seti digi. We, mask ya Peter Penn inafanya nini hapa? Lakini huwa akamuonesha, nilikuambia ni setup. Peter Penn ananiseti. Na milioni 5 zenye zimeingia kwa akaunti yako ukatoa wapi? Ni ndio hii. Sasa aliletwa hadi mbele ya mdosi wake. Mdosi akamuuliza, juzi ulipatikana na madawa ukadai ni kusingiziwa, ati ni kufremiwa. Kwako kumepatikana mask ya Peter Penn. Mlikuwa mnakunywa na yeye kwako jana usiku. Angalia hiyo picha. Kisha kwa akaunti yako ukawekewa milioni 5. Sasa huyu anaweza kuwa ni adui, mumeketi vizuri na yeye mnakunywa. Kila mtu ako na glasi yake mnakunywa wine. Na tatarĩria haha. Huyu mtu ni nani? Ni Peter Penn. Ako kwangu ama kwako? Ako kwangu. Huyu mwingine ni nani? Ni mimi. Na ndikio ũranjĩra. Wakamuonesha hii ni setup. Setup gani? Setup gani mkikuwa mnakunywa, akaunti yako iko na milioni 5, mask ilipatikana, akaonyeshwa kila kitu ni kuwekwa imewekwa. Okay, nielezee mlikuwa mnakunywa pombe na yeye kwa nini? Kuna kitu unasema hapa. Na hapa huwezi ukajitoa. Maana na wakati wa kwanza tuliona yes ile ni setup, huenda basi uzagi madawa za kulevya. Lakini Daudi alikuwa hadi kwako mkakunywa na yeye. Ni hata na mkinywa njohi ya milioni 5 na andui. Then anakuwekea milioni zingine 5 kwa akaunti yako. Na alikuwa kwako na mkakunywa. Ama unafikiria huyu ni mimi tulikuwa tunakunywa na wewe? Sasa hapa usipokuja kutuambia ukweli wa maneno katakuumania. Na unajua tunaheshimu babako kwa sababu alikuwa kwa kikosi cha wanajeshi. So Mr. Wu, ni uongee ukweli. Na kuanzia sasa hivi tunakuambia goodbye. Hauko kazi tena. You are no longer a CIS hadi uchunguzi uishe. Makai nĩngũmĩa. Nĩngũmĩa, nĩngũmĩa rĩu. Ah, nĩngũmĩa. Kai, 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 kai. Nĩngũmĩa. Nĩngũmĩa. Nĩngũmĩa, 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 nĩngũmĩa. Huko jamaa amenifanya aje sasa? Mimi si mwana CIS. Hawazi wazi sasa cheki matindake so bizo. Wazi sasa si kibora CIS kikwende huko kikwende. Lakini so bizo kama unaonyesha tusisherekee huenda basi ni setup. Okay. Wewe unaona huyo jamaa venye uwaga anaekelea babale hawa kamjeshi wake au mapatina wake uwaga anawatandika. Lakini sasa wakaongea wakadai hii story ya Peter Penn Manake Wood alikimbia kwa wanahabari akadai amemuua. Sasa kurudi tena tuseme Peter Pan ako hai, tutakuwa tunaweka raia wasiwasi na raia watakuja kuona vikosi za usalama ni kana kwamba huwaga wafanyi kazi vizuri. So itabidi tukanyagie tu ikae venye huu aliambia wanahabari, Peter Pan ni kuisha maneno, tukae tu hivyo.
박철 요원이 남아주겠다면 난 든든하고요.
아무튼 팀장님, 피터팬은 꼭 우리가 잡아야 됩니다.
그래, 꼭 잡자. 죽어도 피터팬은 우리가 잡는다.
그놈 때문에 모든 걸 잃었습니다. 광림 그룹을 물려받아야 할 널 공직에 둔 것은 내 계산이 있었기 때문이었다.
Kijana sasa alikuja kumuonesha babake namna gani, nimepoteza kila kitu, sina job, jina limeharibika, mzai, sijui nifanye nini wala nitende nini.
이렇게
Mzee akamuonyesha sasa itabidi uweze ku make sure kwamba na kwetu tunaingia kwa kampuni uendeleze kazi yangu. Kijana akadai kabla sijampata Peter Pan Choi Kanta mwenyewe Michael King, siwezi nikachukulia kampuni yako hata moja. Sitaki kujua kana kwamba mimi ni mwanasia, yes. Sitaki kujua kana kwamba kumbe mimi mwenyewe sasa ni nini, lakini Peter Pan lazima atakufa, na akikufa ndipo mahali na ambapo kumbe nitakuja kuchukulia kampuni zako zote niziendeleze, lakini kwa sasa I can't do it dad. Lazima nichore plan vile tutamuua. Sasa Badina yeye ameanza kuwa shabiki wake Peter Pan, anamuonesha buda, imagine anaenda kwake Mr. Wu anakunywa pombe ya milioni 5. Mzee kamuuliza koguruka, sasa unashabikia adui? Koguruka we. Unashabikia adui unasema ati kumbe ni genius, ati huyo mtu ni kama Mungu. Sana baba, lakini imagine Peter Pan anaenda kwake Mr. Wu, anaketi vizuri, wanakunywa, anaenda. Alafu kumbe jamaa mwenyewe anaweka PO mask, mimi nafyetua dudu dudu. Nafikiria ni yeye, nakuta ni PO. Oh, sasa unaona ni kitu mzuri, wewe ndio uliua PO. Eh? Uliua PO. Alafu na hapana, huyo baba anakwambia huyo mtu ni genius. Wewe na mikono yako shetani ukaua PO. Ke ningejuaje buda? Peter Pan alikuwa amemvalisha mask yake, alafu kumbe nilikuwa nafikiria ni Peter Pan, nikafyetua nikafyetua. Na kwa nini unamshabikia unasema ni genius? Ni ukweli daddy. Huyo jamaa ni genius daddy. Wakati huo huo Jaminga kadunda.
저 얼굴 봐라. 아주 반쪽이 됐다.
Elewa tangia wakati aliweza kusikia Michael aliuawa, yeye mwenyewe kumbe hananga raha. Although anadaingi, Michael aliweza kumtokelezea mara na wakati mmoja. Sasa alikuja akadai, dada, I'm sorry, Niki.
놈이 피터팬인 줄 알.
Pole, hatungejua Michael ni Peter Pan. Sasa angalia venye aliharibia kabinti kangu maisha.
나 마이클 정말 사랑했어.
Lakini manzi akadai, muwanga mnasema ni msahau. Mimi sidhani kuna wakati nitakuja kusahau mambo na Michael.
마음이
Inauma sana kwa roho yangu.
앞으로 가슴을 도려내는 것 같아.
Nasikia kana kwamba roho yangu imedungwa na huko
여기가
hapa ndani,
미어지는 것 같아.
nasikia kana kwamba ninalaluliwa. Kekeru nawe. Unasikia Peter Pan ni kaidi. Nasikia ni terrorist, wewe una shida hapa na mapenzi. Eh? Eh?
막 만나고 그래.
Nini nakusumbuaga sister yangu? Tafuta vijana wengine. Sasa nimekupea ruhusa. Tafuta vijana wengine hata ukitaka kutafuta uko lali. Lakini manze kadai vijana wa Rali hawezi wakatoshana na Michael. Vijana wa Mushadha hawezi wakatoshana na Michael. Vijana wa Machakos. Oi wa muguruki anasema ati vijana wa Machakos. Huyu akile mwana moru huyu. Kani gethe Vivian wakwa. Lakini mzee anajua binti yake ameathirika na ile story. Sasa nimkujia akamuonesha. Jamming, usijali. Time will solve everything.
아빠가 살아본.
Manake kwa haya maisha mtu wake anauma kiachwa na mwenye na babasi anapenda, lakini mwaka ukisonga unaanza kusahau. Mwaka wa pili unasahau, mwaka wa tatu hata utakuwa ukikumbuka hata sura yake. So time will solve everything. Na kuna kimwanaume tu kitatoka na huko kikuja mupendane.
해줘.
Maza kadai sijui, haiwezekani, mimi sitaweza kumsahau Michael.
Na hakuna kijamaa kitatoka na huko dadi. Kikuja nikipenda venye napenda Michael.
너무 생생해.
Huyo jamaa nampenda. Na imagine hata maua akinipatia ni magic. Na imagine tu kasmile kake. Baba, na imagine venye alikuwa ananibeba vizuri. Hao majamaa wengine huwaga wanabeba mtu wana. Mi nampenda Michael. Nampenda Michael. Ikakuheire ki? Mi nampenda tu. Alikupea nini?
사랑하는 거겠.
Mi sitawahi penda mtu mwingine. Baba, maisha yangu ni ya Michael. Mi hata sitawahi mchukia venye mnamchukia. Gai, unaona huyo mtu ni gaidi, aligaidisha hadi mtoto wangu. Tuki mtu ni kigaidi kibaya sana. Unawezaje haribu hata maisha ya mtoto wangu?
기다리고 있었어요.
왜 날?
마이클 만났어요?
Leo umemwona Michael?
동생 만났대요?
Alipatana na sister yake, lakini mzee akadai hapana. Ilikuwa setup.
거래.
Walimwekea mtego General Juan Dalso. Wakajifanya ati Vivian ni sister yake. Walikuwa wanataka kumshika. Sasa mwanzo akijaribu kupiga simu yake Michael,
선배 전화 안 받는 거야.
네 말 듣고 나도 좀 알아봤는데 피터팬의 여동생이 살아있는 것 같아.
아, 그걸 어떡해. 나 때문에 또 큰일 날 뻔.
Anashindwa kumbe itakuwaje simu ya Michael haingii. Na nakumbuka ukilipenda basi Mr. Wu alimuonesha huenda sister ya Michael ako uhai. Sasa manzi ripota Jimbobe ako worried. Asante sana. Zile nyakati za usiku usiku, oi, Taijin alibambwa na mercenary wake ukilipenda basi General Wandaso. Kawekewa dawa akagona na akadoza. Sasa kuamuka alijipata mbele yake General Juan Del Sol. Woyeyai.
이렇게 다시 만나니
General akamuonyesha nice to see you. Kai. General. Unajua yake. Hadi hata unatembea. General akamuonyesha ndio na umejua siri yangu. Wewe mjinga ndo uliweza kusababisha hayo yote. Manake tulikuachia kazi uhakikishe ile familia imeisha yote. However, wewe na ujinga wako na kichwa yako kubwa ukaenda kuokolea wale watoto. Sasa angalia ile hasara, ile muhadhara huyo mtoto ananiletea.
곧 네 딸이 여기로 올 거다.
Binti yako atakuwa akikuja hapa leo. Kai, ati binti yako? Kwani umejua binti yako? Kaoneshwa ndio binti yako ziniso miso. Tumefanya uchunguzi wetu na tukajua ni mwanapolisi. Sasa atakuwa akikuja huko kwangu leo. Halafu anakuja kufanya nini? Tafadhali msimuumize. Mzee akaonyeshwa ndio. Wewe utafanya exactly venye tunakuambia. Utakubali wewe na mimi ni besti na tumetoana mbali. Na utamuonesha kabisa kabisa kwa sababu ya ubeshte wako na mimi Peter Pan anakufuata. Manake sasa tumekuja kugundua mtu tu mwenye nabe anaweza akaua Peter Pan ni sistake. Na juu sistake hajui Michael ni nani, wewe ndio tutatumia. Na kabla sasa ukubali, itabidi nikubebete chuma kadha wa kadha. Mudhe, utakubali hayo yote yaendelee hapa na usikuje kumuonesha ishara ati ya kwamba na kwetu kuna noma. Kimeno, wewe ndio uliweza kuachilia ukilipenda hii familia iishi. Mo kimoyo. Mzee alipepetwa chuma, mtazamaji. Mazi naye anajaribu kumpigia babake. Na ile wanampenda sana babake. Kila siku, kila saa jioni lazima ampigie babake kuweza kuelewa alidoze namna gani. Sasa anapiga simu, anasikia haingii. Anashindwa babake kwa wapi je? Lakini
네, 서미수입니다.
황우연입니다.
Akasikia ni Mr. Wu. Wu akamuonesha nataka kukuona kwa haraka.
그러시죠?
Kuna shida?
지금 우리
Akaonyeshwa ni kuhusu babako. Kuja nyumbani. Babako? Ndio, kuja nyumbani. Sasa mzee ameudwa na ametishiwa. Akijaribu kufanya ujinga binti anauawa. General kama unaisha binti yako ako karibu kufika. You better do it right. Nasema wewe oneshana tu kwa urafiki. Kaina niguo muhurite na venye mumenitandika. Haya. Somiso akafika. Haya dadi. Uko huku kwani unajua huku?
또 만나.
Anajua huku. Huu babako kati kati. Huu ni babako siku anajua. Baba unafanya nini huku?
서상훈이 우리
We, unamuuliza anafanya nini huku na ni beshte yako sana huyu. Tukiwa vijana huyu ndio tumekaa na yeye sana. Baba ni gua. Ni kweli. Muulize, ulize babako. Tumekuwa marafiki takia tukiwa vijana vijana. Baba ni ukweli. Niguo. Na yeye akaongeza akadai namna gani?
형님하고
Mzee anadai Jero tumejuana kwa muda mrefu sana. Tuwaide.
서양
Edi.
피터팬이 우리 집을 습격했을 때
Na Peter Pan amekuwa akinifuata. Na sasa Peter Pan ameamua kufuata hadi marafiki wangu. Huwa akadai ni ukweli. Peter Pan alikuona ukimulida ukilipenda ministry. Peter Pan anajua babako ni best ya General Hwang Daso. So babako ako hatarini.
그러니까 아무 걱정 말고.
잘 됐네요.
Na kwa sababu hapa kuna ulinzi wa kutosha, itabidi babako atulie hapa hadi wakati tutakuja kumbaba Peter Pan.
셨는데
Okay, ni sawa kama atakuwa akikaa huku ni kuzuri, kwa sababu hata mahali anakaa hakuna ulinzi, so babangu atakaa hapa. By the way, asanteni sana kwa kufikiria babangu.
야
Oh, kwa si kumfikiria. Rafiki, huyu ni rafiki. Somiso.
그만 가봐라.
Eda saa hii najua uko busy.
때문에 바쁘겠지.
General kadai ndio. Somiso, usijali. Babako atakuwa in good hands. Manake hapa kuna ulinzi wa kutosha na Peter Pan hata dhubutu kukuja hapa. Tutamwangalia babako. Wakati Somiso alisikia vile aliona haisuru.
그럼 우리 우연이가 결백하다는 게 밝혀질 테니까 최강타 동생이란 것만으로도 죽어 마땅하지.
Ala, Mwanzi akaona ni vizuri basi babake aweze kukaa mikononi mwa akina General Hwang Dalso. Lakini mzee anadai msitumie binti yangu hivyo, akaonyeshwa tumia. Nafikia tu ni wenye tunacheka hapa tuko urafiki na wewe. Mtazamaji, unakumbuka Project Rainbow ni waliokuwa wanafanyia kazi General Hwang Dalso na Chairman Jong, wenye wakafutwa kimadharau, wenye maisha yao ikaharibiwa, wenye wakisikia watafanya revenge kwa njia moja ama nyingine. Huyo anaitwa Kim, Manager Kim. Sasa wamekuwa wakitrainiwa kukaa kama matajiri, manake watakuja kutumika kwa operation ya kuweza kuangusha zile kampuni. Unaona? Hadi kukunywa mambo na wine wanatrainiwa, manake hawajui.
미쳐보세요.
Kuonesha ukienda kwa matajiri ukunywa kiwaini hivi hivi, mkiwekewa hakuna kuweka chini, unaishika vizuri kisha unainusa. Sasa cheki, hawajui unainusa hivi. Wewe Manager Kim, sijakwambia ukunywe, nakwambia unainusa, unakunywa kama tajiri. Huu ni wanasi, unakunywa kitu haraka haraka. Sasa walitrainiwa na ile pombe, wakakunywa wakakunywa wakareva. Wote na training walikuwa hadi mwalimu. Wote wakawa sasa wametii. Rito wakilia na niko muonia kumuonagia. Sasa itakuwaje? Kila mtu ametii. Ana ujinga. Sasa labda hii mafundisho iendelee kesho. Na hakuna mafundisho mzuri kama hii. Yaani tuna train mama na kukunywa pombe. Tunakunywa kabisa, tunalewa. Sasa hatuwezi tukasoma tena. Tutasoma kesho.
그래서요. 어떻게 하지 이거? 아니 그 해양 레저단지 말이야.
Haya, hawa nao sasa wanasumbuliwa na mambo na Peter Pan na vile vile biashara.
Walikuja kusikia Mr. Park Jong, ule mwana Chinese, kumbe this time round anakuja kuweza kuwekelea pesa mingi tena zaidi upande wa pili hapa X City.
よ
Kuna mradi uliokuwa unatambulikana kwa jina la B Island. Bila Island uliweza kupoteza bilioni 200 zake kabadi. Watagoja miaka 5 ndio ziweze kurudi. Sasa hapo wanaongea wanadai namna gani? X City hii ya Mchinese itakuja kuweza kuwekelewa mabilioni ya pesa, na lazima kumbe kana kwamba wanataka kukaa Korea wakiwa matajiri bado waweze kuhusika kwa ule mradi. Kwa hivyo lazima waweze kujiingiza ndani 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 ya ule mradi, wasiwe na habari kumbe ile X City Mr. Yamamoto pamoja kumbe na yule mwanajapa ama Chinese ni watu wake Michael. Sasa ati ni biashara wanafanya, chunguza.
てまいりました。
山本会長が手伝っていただけると、私どもは千軍万馬を得ました。
いやいやいや、そこまでは。
아, 저, 그 박정길이하고 맞붙으려면은 한 1조 정도 땡겨줘야 된다고 말해.
ああ、今回の事業の資金は心配なさらないでください。私どもは今回の事業に全てをオールインするつもりです。
걱정하지 말라는구만. 올인하겠다고.
그래? 아이고, 호박이 그냥 너무 굵게 굴.
Ala, wacha wasikie kwamba na kwetu X City itakuwa project ya matrilioni, na kwa sababu wao ndio matajiri upande wa pili hapa Korea, kuna nafasi General Wandalso na Chairman Jang kuwekelea kwa ile city waweza kuwa sasa hivi wakati na ambapo inakuja kukamilika itakuwa city moja kubwa tena zaidi. Wakati itakuja kukamilika watakuwa na shares zao pale, lakini kuna yule mwana Chinese mmoja ambaye kumbe inaonekana huenda atawin kila kitu. Haya, wale wazee kusikia vile na vijana ambavyo basi wanakuwa na tamaa ya pesa, wakadai haisuru, tuko ndani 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 tu sana. Kumbe naye guka ile pombe ya training alikuja na mziga moja.
봐봐, 와인에 이상하네.
Mama anauliza hii waini umetoa wapi? Juu waini kama iwe kujinunulia inakuwa shida. Kai ugua gati wewe. Shamba ndio. Kwani niweze nikatoa pesa yangu niende pale ninunue pombe? Lakini kusema ukweli kukaa hii pombe ya pesa mingi hivi. Hey, we. Wakati walienda ukaa kadai akaambia Jimbo bwana namna gani? Ni kama wanajua ni dikigurire eno, mimi siwezi nikanunua hii, hii imetoka kwa boss.
마이클이 진 기자고.
Ni Michael King amenunua hii. Si mimi. Konesho lini? Mlikuwa na Michael? Akadai hata kama hatukuwa na yeye exactly, yeye ndiye alikuwa amenunua hizi pombe. Pombe za nini? Mzee akamuonesha ni project fulani anafanya. Anafanya project na pombe. Huwezi ukaelewa, lakini utakuja kuelewa hivi karibuni. Chenye tu nitakwambia, Michael ako sawa. Michael ako sawa kabisa. Hiyo tu ndio kitu naweza nikakwambia. Kai, kwa hivyo ako sawa. Kama ako sawa, mimi atashida shida nilia sana kumpigia ama kumsumbua.
일 끝나면 돌아올 거야, 진 기자한테.
Mzee akamuonesha kuna kitu ningetaka kukuomba. Uache kunyamaza. Unaona ile kesi ulikuwa unataka kumsaidia? Usikuje kunyamaza. Saidia yeye kwa ile kesi. Sasa mtazamaji, ukisikia X City yenye inajengwa, kila kitu kimeundwa. Ni ukweli kuna X City itajengwa, lakini haitakuja kuwa na uhusiano wote na Chairman Jong na vile vile General Hwang Daso, manake wao ni scammers. Na kumbuka Yamamoto alikuwa kwa manyumbani na akawaalika kwa mkutano wenye nabao utakuwa ukiendelea hapa siku ya leo. Lakini kabla ya yule mkutano, Michael aliweza kufika mahali na baba yasemekana ya kwamba na kuta kuja kuweza kutengeneza ukilipenda ile X City. Asante. Itakuwa ni city moja kubwa tena zaidi kuwahi patikana upande wa pili ukilipenda Asia. Maridadi. Lakini akiona watoto wawili, kijana na mvulana, na imagine tu venye ingekuwa ni mambo yeye na sister yake. Aisru, kisha hapo kikama unaweza kuweka upande wa pili ukipenda karatasi umeandika wish yako. Ye wish yake akadai, I hope one day one time nikuje kupatana na sister yangu, maana atakana kwa bakubi napatana na Megeki na amini huenda mambo na sister yangu ako hai. Ulala, Michael King yeye kuna jambo sasa linamsumbua kama kumuona mambo na sister yake. Chairman Jong na General Hwang Dal-sul walialikwa na Yamamoto wakuja sasa kushuhudia mahali na babu kube X City itakuja kujengwa. Na mtazamaji, mimi naye tunajua namna gani Yamamoto anamfanyia kazi Michael King.
저게
Na hii ni story yenye na basi hata Vivian mwenyewe hajui. Sasa cheki badi venye anamuonesha, nilikwambia bibi ni mwanaume. Sisi na babangu tunaekelea hapa. Tukiekelea hapa, my dear, utakuwa ukienda na ndege hadi kwa choo. Badi sasa, kumbuka kuna karatasi mtu huwaga anakuja kuandika wish yake. Mweze kaandika kwa kizungu. Anakumbuka venye Michael aliweza kumuokolea upande wa pili pale kwa daraja, na Michael akamuonesha hii ndio nafasi yako ya mwisho, hakuna next time.
Have mercy on my soul, Michael.
Yeye kaandika wish yake, have mercy on my soul Michael, na akaandika na kizungu. Baadaye akamuuliza umesema nini?
우리 사랑 forever 이렇게
Umesema nini? Nimesema wewe ni mzuri forever. Okay, na mimi nimeandika Vivian my lover, mimi nakupenda, utanizalia katoto ka kijana. Kai, umeandika vizuri. Ati nitakuzalia katoto ka kijana. Kai, badi wewe unanijazz. Ama tu hili basi. Nitaandika ingine. Vivian my lover, wacha niandike ingine. Utanizalia tutoto tuwili twa kijana. Uciarirwo no. Mukamo. We, Vivian hampendi hata kidogo Michael. Ama ukipenda basi Badi. Hawana wakati walikuja kuangalia location na basi yasemekana X City itakuja kuweza kujengwa. Waliona hapa leo ni utajiri. Nakumbuka biashara yao mingi wameishi kufanya scamming, kudanganya watu, kunyang'anya watu.
흔들려. 아, 저기 박 회장님이 뵙자고 하시는데요.
그럼 그렇지.
어서 가세.
Ala, ikasemekana sasa wanakuja kupatana kumbe haswa kalipenda basi na chairman mwenyewe.
영광이 장님.
Chairman Park. Huyu ndiye atakuwa akisimamia ukilipenda hadi X City. Wakati walikuja elewa jina Chairman Park, wakichunguza upande wa China wanasikia ni bilionea, trilionea, tajiri moja mkubwa tena zaidi. Na sasa kwa upande wa pili ukilipenda Korea. Na kwa sababu hao vile vile ni wanabiashara, wanaona kabisa kabisa wako nao nafasi ya kujihusisha pamoja na huyu bilionea kutoka upande wa pili China. Wafanye biashara pamoja, wazidi kuongeza mali. Lakini Chairman Yamamoto wote wanafanyia kazi Michael. Chungeni sana wenye tamaa.
별 말씀을요. 황 회장님과 장 회장님도 대한민국에서는 와호장룡 아니십니까?
네? 와호장룡. 아, 예, 아, 와호장룡의 장룡. 하하하, 이거 멋진 비유입니다.
우리 황림그룹과 용비그룹도 이 엑스시티의 성공적인 완공을 응원하겠습니다.
그럼, 그래야지.
비비안. 어? 뭐? 아이, 비비안!
Ala? Jamani, sikia kana kwamba Vivian anampigia simu. Akatoka nje.
서울을 가야.
Sasa Vivian anadai anataka kurudi upande wa pili kwao, atoke hapa upande wa Korea. Kumbe Badi akiwa pale akaona nini tara unaweka kaniki. Hata lafu kidogo hapo. Vivian, ngoja hapo nitakupigia. Nimeona kama nimeona kitu. Huyo si Choi Kanta. Huyo ni Michael Dona. Haki ya leo lazima nimuue leo. Huyo. Hodi. Fungua milango. Kumbe Badi na venye uwaga anajijaza na unaisha Vivian atamprotect. Kugeuka. Ore ngora nikora. Nitatoroka. Michael. Okay. Sitakuogopa sana lakini although najua utanitandika, lakini kabla unitandike oka. Kabu, kabu, kabu. Yaba, ha, ha. Gongwa moja. Adam Zepo. Ah. Unapenda sana kugonga shingo. Kaonyesha unafikiri unawezana na mimi? Okay. Kuja tena. Wacha nijaribu karate. Ha, ya, ha, hu. Tigorimo. Sasa kababo vizuri ko. Badi jaribu kung'ang'ana. Finywa ko.
서태지.
Ako wapi yule mzee yutambulikana kwa jina Taijin? Ato. Taijin. Ako kwake General, ako kwa General, nyumbani kwa General, kwa General, kwa General. Elewa Michael amemtafuta yule mzee tangu aliweza kumsaliti. Hajampata. Sasa amefahamishwa na Badi ako kwa General.
Ndio hawajaipatana vizuri na Michael sasa ndio anakati nasikia mimi ndio nasema naweza nika protect Vivian. Mungu saidia, hakuna mtu ameona hiyo story. Hii na nyamaza, hakuna mtu nitawahi kuja ambiwa. Tumzee nato tunadai hapa ni kuwekelea kila kitu tuko nayo. Hai. Imagine city ikiwa ya watu wachache. For example, wote Nairobi kuwa ni ya wazee watano. Tajiri wote. Dede tuwatoka leo. Hapa tunaekelea, unasikia kumbe hii city inatengenezwa kiasi kwamba matourist watakuwa wakikam. Itainua economy ya dunia. Kwa hivyo economy ya Korea itakuwa mikononi mwetu. Hii tunaekelea kila kitu hadi nywele. Chungeni sana. Badi na yeye. Hiyo. Vivian, Vivian. Wacha nipigie Vivian nimuoneshe venye huyo mtu ametoroka.
비비안 어디?
Vivian uko wapi?
아니 가면 어떻게 나랑 같이 가기로 했잖아요. 아니 내가 지금 마이클 그 새끼하고
I imagine tumepatana na Michael tu hivi mazee, nikakuja ngumi hivi akaniogopa. Uko wapi Vivian? Lakini usiwali, almost nimuue. Nimebakisha kidogo. Haya. Naye manzi wetu
네, 서미수입니다.
alipigwa simu kutoka upande wa pili kwa kina Wu.
아버님 문제로 상의드릴 게 좀 있습니다.
Kuna kitu nataka tuongee kuhusu babako.
일 있어요?
Did something happen to my dad?
형사님께 말씀 안 하셨지만
Akaonyesha kuna kitu sikuwahi kukuambia.
몸이 많이 안 좋으시.
Babako hafeel poa. Kuja nyumbani.
지금 바로 갈게요.
Maza kadai will be right there. Kumbe hapa nako mtazamaji, baada ya Michael kuweza kumhada Badi, Badi alisema kila kitu na kusema mzee ako upande wa pili kwa kijenerali. Mr. Wu alijua lazima Michael atakuja, na venye alijua Michael atakuja, sasa amemuita nani? Amemuita Somiso akuje ati babake afeel poa. Kumbe mzee naye alikuja kumuuliza kijana, kumbe hata wewe ni kama babako, wewe unafaa kutumikia serikali, mtumishi kwa wote. Ukahagui yoyo unasema mtumishi kwa wote, wewe unakutumikia kitu gani? Kuja unafikiria tuko na hoja na wewe? Mzee namuonesha wewe ni polisi. Michael naye anakuja ati kumuokoa mzee kutoka location yenyewe hii. Chunga sana Michael. Fika upande wa pili, mzee kumbe amewekwa pale Rutikado. Michael amekuja kumuokoa na amewekwa super glue kwa mdomo, hawezi akaongea. Wood amefanya yale matendo, mtazamaji. Michael kufika alimuona mzee upande wa pili, kachungulia, kamkaribia mzee. Mzee naye kwa sababu amewekwa pale, anajua hii ni setup ingine. Kuona Michael, Michael kumwangalia kaona ako na super glue. Michael kamuuliza, sister yako ako uhai? Wakati huo huo akatokelezea nani? Wu akiwa amebeba bodi. Akamuonesha hawezi akaongea. Nogo weno nimemweka super glue kwa mdomo. Rudi nyuma kidogo. However, nitakuambia ukweli.
내가 말해줄까? 네 여동생 살아있지.
Nitakuambia kuhusu sistako. Sistako ako uhai. Na aligrow vizuri sana. Uinelekea uwa kimesema hiki kibutu.
왠지 멋지?
Sitoe hiyo mask tuongee nikuambie ukweli wa maneno. Toa mask tuongee nikuambie ukweli wa maneno. Michael kwa sababu kumbe anataka kusikia kuhusu sistake. Akatoa ile mask. Kisha
네 여동생이 누군지
uko curious kujua kuhusu sistako, si ndio?
여동생
Sistako utamuona hata ako njiani akikuja. Kai kai kai, usiseme.
같은 짐승을 잡는
Amekuwa hunter wa criminal kama wewe. Sistako ni mwanapolisi. Ah, hata mshaipatana. Ati? Sistako ni mwanapolisi. Unajua anaitwa nani? Somiso. Kilibona kiauga.
서미수?
Somiso? Ndio. Huyo ni sistako. Original.
Mwenye alikuwa na protect ministry, mshawahi patana mara kadha wa kadha, ukamgoga kama alivyo kawaida na ukamweka kando. Huyo ndio sister yako. Mshawahi patana hata kwa kampuni yenyu ya Castle Group. So Miso, she is your real sister. Oh, kwa baada ya akiwa siwezi nikaongea, kimeniweka shumba nguru kwa mdomo.
진실을 알려줄까?
Nimekuambia ukweli wa mambo, lakini sister yako hajui kana kwamba wewe ni brother yake. Sasa venye tunaongea, nimemuita akuje, manake nataka kuona hii story ikimalizika vizuri. Nataka yeye mwenyewe akuue bila kujua anaua brother yake.
방금
Wanyona atia? Ile uchungu umeniweka kwa mwili, ile madharau umenifanyia, waduire kihi. Ngoja kidogo, ngoja kidogo Michael, tulia, atakuwa hapa. Alafu kwa sababu kumbe anawinda Peter Pan, atakuwa yeye mwenyewe bila kujua anaua brother yake. Sasa hiyo itafanya nisikie roho yangu mwah. Manake ile madharau umenifanya, manake umenifanya kipi, umetufanya kipi mimi na babangu. So Miso nako ni wakati kanafika wiyae kazuwe na habari sasa hapa, kumbe brother yake ni Michael Kinga. Jaribu kufungua mlango upande wa pili, mzee anajua hii ni noma. Hapa brother na sister watauana. Kisha huu ni mnyama kiasi kwamba ili kufanya Somiso amuue Michael na ili kumseti Michael aliamua kumuua mzee. Michael hakuamini. Cheki one kwisha wewe. Kisha mzee akapigwa ridhi ya kichwa todho. Somiso akasikia ndaigua todho, ina maana huku ni kubaya. Michael hajawahi stuka hata kana kwamba kumbe yeye anasemaga ni mgumu. Kuangalia kana kwamba mzee amededi, naye mjiga akatupa ile bude, akatoa kube ukilipenda gloves, ina maana ile bude kuna venye ametafuta fingerprint zake Michael na akafungulia Somiso. Noraga noraga, akaanza kudai umeua. Somiso kufika hajui chenye kimetendeka, na kumbuka anapenda babake sana, akaona babake amelala pale chini. Kuangalia kuna damu rutikado rutikado, vile vile kuna nani? Kuna Peter Pan. Dad, baba, daddy yeguire ni babangu maiti, na hii damu ni ya saini, nimesikia todho. Lakini kumbuka alikuwa nje, hakujua ni nani amefyetua, lakini anajua muuaji ni Peter Pan. Alinyanyuka kamwangalia Michael, naye anaona sister.
저놈이 쐈어.
Detective, Peter Pan amepiga ridhe babako, muue. Ati edi ameua babako, muue. Ukajuragira baba we, fyetua yeye haraka. Kwa nini umemuua? Umeua babako kwa nini? Acha kumuuliza maswali, piga ridhe ya kichwa. Nitakuua. Ita kwaje? Hiyo ni sehemu ya 9, mtazamaji, filamu A Man Called God. Ukitaka kujua itakuwa namna gani, usikose kutazama sehemu ya 10 hapa tu ndani ya Jack Movies. In the meantime, sehemu ya 9 filamu Man Called God, mwisho mwisho. Ekobeshi nyuma ya Mike wako Jack DJ Jack, kijana legendary hatari.
서미수와 서태진의 DNA는 99% 불일치, 즉 신혈.